Kupiga na matukio yote, sababu kila siku ya Mungu tunakutana matukio mengi tu, na wasanii unajua siku zote wanakuwa waishi bawishi mashowbiz showbiz nini na vitu kama hivyo. Sasa leo hii hapa design kama kumezaliwa beef mpya baina ya wasanii wawili wakubwa sana wa kike kutoka hapa 254. Namzungumzia Vivian pamoja na Sosuun. Mi sijui chimbuko liko namna gani wakati Vivian aliandika huu ujumbe ambao baadaye Sosuun alikuja akajibu. Mimi sijajua alikuwa na nia gani wakati anaandika huu ujumbe, lakini kifupi iko kama hivyo. Nataka nipitie juu kwa juu tu, yani kama kwa haraka haraka fulani hivi nikueleze nini kikubwa ambacho alikuwa akiandika Vivian kupitia Instagram ya kwake. Alisema kwamba alikuwa ameweka picha ya Sosuun na kuandika kama hivi hapa: Nimesoma place ni birthday ya Sosuun. Happy birthday to her. I found out about this mama akiangusha mistari pale grandpa. Flow hatari but kwani mistari ziliisha? Personality yake moto sana pale TikTok, huwa tunapatana but mistari zilienda. It's such a shame gift kama huyu dem ikidisappear na kuweka yani kama kuclick fulani hivi. Alafu na kuongeza kwamba sometimes women give up on their gifts too quickly. Kuzaa ni poa ukitamani kama mwanamke. I understand cause I'm a mom, but sasa gift yako unaachia nani? Sosuun example too, but ni hii nonsense ya ku give up on our dreams so easily as women inafaa iishe once and for all. It happened for generations. Lupita alishatuambia our dreams are valid na kuweka mara ni bwana, mara watoto, mara ni in-laws na kuweka viemoji fulani vya kushika kichwa. Unachukua break 10 years. How will we remember you surely? Where is your mark? Your dream is valid. Stop looking for excuses to sacrifice. God gave you a gift. End of quote. Ndio kitu ambacho alikuwa amekiandika Vivian kupitia Instagram ya kwake. Na hicho kitu kama kikanasa, kikadondoka kwenye macho ya Sosuun. Sosuun naye akakuja akashusha gazeti. Nikisema gazeti kwamba ni ujumbe mrefu sana ambao alikuwa ameuandika. Yaani ujumbe mrefu sana kuandika kama hivi: industry yenu hata mtu awaachie bado tu mnamtafuta. Sasa na kumwambia Vivian, mimi na wewe tunaulizana nini? You have big songs, yes, but my stardom status still by far incomparable na yako. First, I'm up your game. Ukae superstar ndio tuongee mimi na wewe. Amesema ukae superstar ndio tuongee mimi na wewe. Check your wardrobe. You are still very young. Kuvaa kama mumama. Kwani wewe ni msanii wa mashambani? Surely ladies, are we still going to put each other down because of how one chooses to follow their dreams? I could have in-law problems, fine. But wewe zalia bwanako mtoto tuone vile utakuwa unafanya kwa hii industry ya Kenya ya double standards. You think it's easy cause you ain't in my shoes. These hands you see move faster than Kamba music. Na mimi I can assure you, huwezi nikosea heshima wewe. This I promise, I'll get hold of you and I will be messy. Talking of my TikTok, honestly speaking, I took a break from TikTok na ikakufa Kenya. No original content at now, no original content at all. Now it's you doing nothing on TikTok. I'm not the one to pick on. Mimi sichokozwangi. Your GPS took you to a wrong house. Sasa wadau tukakimbilia hizo caption. Maana Vivian ametupa moja huku, alafu design kama Sosuun hajamwacha, hajamsaza kabisa, naye akarusha na ya kwake pia. Lakini kabla hatujakaa vizuri tena, ilibidi kambaye Vivian aje kidogo kupitia Facebook ya kwake, aje kidogo kama kurekebisha mambo fulani hivi. Yani kama kuweza kutuweka sawa. Akaandika hivi: today I finally understood why female artists in this country rarely work together. Why will you get so defensive? Have I not celebrated your gift? You are a big sister just as I am, so why can't you take the info shared? Do you think these young rappers wa sahi wanakutambua? I didn't see any of them wish you a happy birthday. Ni mimi tu nakuweka emoji fulani vya kucheka. Achana na caption refu, andika mistari na ukicheza nitakuandikia na nikuoshe. Na kuweka kama kuklik fulani hivi. Sahi watu wanalia economy. Ungekuwa una to distract na kihit. Enda studio Sosuun and thank me later. Aka hashtag sijui hit shit, something like that. Sasa Sosuun naye akaja aka screenshot huo ujumbe kupitia Instagram ya kwake na pia akajibu mapigo na kuandika kama hivi: it doesn't matter how you frame your words to try and cover the disrespect you just showed me. Mimi lazima nikuvunje to ask around.
Anasema mimi lazima nikuvunje tu. Ask around, which new rappers are you comparing me with? Nani? Yeshimu madam, you are among the celebrated East African female singers, so I won't let you speak down on me. Watu wakitajwa jina yako hai come up, so what's your point? Ati uniandikie mistari? Oh please. If you have a professional issue, come straight. Si hizi ufala unaniingizia. I don't like where this is going, so tafadhali achana na mimi tu. Imeishia hapo, lakini pia SOSUUN hakuishia hapo, ni kupita pia kwenye Insta story ya kwake na kuandika hivi: be silent in the heat of anger. Yani kuwa kimya wakati unahisi kama mbaya hasira zinakupanda fulani hivi. Sasa huu moto mimi sijui utaishia wapi. Lakini kifupi ni kwamba moto tayari umeanza. Huku amesimama Vivian, huku amesimama SOSUUN, huku ni mwanamuziki wa kuimba, huku ni rapa wa kufokafoka. Hii inaishaje? Unasimama upande gani? Update wao kama kawa nimekupa habari hizo, chukua hizo, kaa nazo hivyo hivyo. Alafu stick around. Maana yajayo yanafurahisha.